Kero yangu ya kwanza ni juu ya zahanati. Ukienda zahanati unakuta vipimo hakuna, unaenda kupima sehemu nyingine ndio ukanunue dawa au ukapewe dawa pale. Unapopewa dawa unakuta
Unakaa kata gani? Makongolosi. Ulienda zahanati gani?
zahanati ya Makongolosi ndio vipimo vinakuwa havipo.
Zahanati ya Makongolosi. Aha.
Kero yangu ya pili, ukienda zahanati unachukua muda mrefu sana, unakaa sana, yaani kiasi kwamba tumefika mahala tunakuwa tunaogopa kwenda zahanati, unaona uingia kwenye maduka ya madawa shortcut kuokoa muda.
Sawa. Mtoto.
Mimi jina langu naitwa Maria Mwaipuka, jina kamili naitwa Mmanjegere. Lakini ambalo inatakiwa mimi nilikazie ni pale kwa wajawazito. Tunapata shida sana tunapobeba mimba zetu kuzileta pale zahanati kuzibebesha matumbo yetu. Tunasimama, tunakaa muda mrefu, utakuta mpaka saa 5 bado hatujahudumiwa. Kuondoka pale saa 10, saa 8. Kwa tunaomba hapo mtusaidie wajawazito, tunaogopa hadi kubeba mimba saa hizi.
Watu wakienda kwenye kituo cha huduma kwa ajili ya matibabu, ya kwanza watu wa huduma ni kuwaelimisha kuhusu maradhi aidha yanayoambukiza na yasiyoambukiza. Wagonjwa hawa wanapokwenda hawaendi kwa wakati mmoja, kwa unakuta changamoto inachangia mgonjwa kuchelewa. Lakini pia kwenye utaratibu wa huduma, wagonjwa wanahudumiwa kulingana na dharura aliyokuwa nayo. Yupo mgonjwa hatahitaji kupata elimu ya afya, atafika na kuingia kwenye utaratibu wa huduma moja kwa moja. Lakini nilipokea hili la kuchelewa kwamba kuna wakati mwingine unaweza kuwa unafika kwa sababu ya idadi ya watumishi kuwa wachache, umefika pale mhudumu wa afya anayetaka kuhudumia kwa ajili ya matibabu anafanya kazi nyingine ya kuhudumia wagonjwa wengine. Kwa hiyo aliyekaa nje huku hawezi kujua dharura iliyoko mle ndani. Hiyo ni changamoto tunaipokea, tutaifanyia kazi. La pili, kuhusu vipimo, umefika pale kituo cha afya umeona tumejenga maabara. Kwa mwaka huu wa fedha tunaweka vifaa kwa ajili ya vipimo maabara mle ndani na vifaa vingine kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Nakushukuru sana.
Haya. Na ugonjwa unaongezeka. Mgonjwa wakati fulani anaweza kama amepanic. Wewe mwambie bwana, sawa, pumzika kidogo hapo. Kwa hiyo wakati fulani unakuwa mbunifu bunifu, siku nyingine unaweka na vichai chai na vijuisi juisi, fika pale na ana Kwa hiyo lazima afya ndio mtaji. Afya ndio, hatuwezi kufanya chochote, hamna maendeleo bila afya. Huwezi ukasema nitajenga si nini alafu watu afya zao mbovu. Na Daktari Samia Suluhu Hassan ameweka fedha pale, mabilioni ya fedha, na saizi wanakamilisha ule mradi, muda si mrefu mradi utakuwa umekamilika vizuri. Vifaa tiba vitakuja kwa wingi, naamini muda si mrefu vifaa tiba vyote vitakuwa vimeingia pale, kwa sababu fedha amepewa milioni 700. Milioni ngapi? Ambayo moja inakuwa 350 ni hapo, nyingine inaenda wapi? Kambi Katoto. Kwa hiyo vituo viwili vya Kambi Katoto na hapa 350 hapa, 350. Na usema vifaa tiba ni unataka kupima malaria, unataka kupima kifua, unataka kupima kichwa au nini, vipimo vile vyote. Mama Samia ameleta fedha tayari. Na hapa nilikuwa mtafuta waziri atuambie hiyo fedha kwenye mfumo inaachiwa lini, maana imekaa kuanzia mwezi wa 9. Sasa tunataka ndamtafuta mpaka usiku atakuwa ameshapatikana. Na asipopatikana nitampigia waziri mkuu leo hii kwamba ile fedha itoke haraka sana kwenye mfumo, kwa sababu kwa muda si mrefu vifaa tiba anasema vitakuwa tayari. Tujipe muda ndani ya mwezi mmoja, si ndivyo? Ndani ya mwezi mmoja tusisikie hiyo kero, kwa sababu fedha zimeshakuja. Twende swala la wajawazito.
Ndio. Wajawazito kupanga foleni, kinachojitokeza wamama wanapokwenda kliniki wanakwenda ni mmoja mmoja. Moja ya jukumu tulokuwa nalo sisi pamoja na kuwapima
Sasa ngoja aeleze, alafu na nyie mtajibu. Si ndio tumewafuata? Haya, wakina mama oye! Haya basi mwache kwanza aongee kama nilivyowasikiza nyinyi. Haya, endelea DMO.
ni kuwapa elimu ya uzazi na majukumu ambayo wanakuwa nayo wenyewe wakati wa ujauzito pamoja na wenzi wao. Hii la kuchelewa, Mheshimiwa M-NEC, naomba nilifuatilie pamoja na timu yangu tufahamu uhalisia wake ni upi.
Haya, maagizo ya chama kuanzia leo, tusisikie mama mjamzito amepanga foleni kwa muda mrefu. Otherwise kuwa na maelezo ya kitaalamu kwamba mnamwangalizia kwa ajili ya, na mmwambie mama tulia, kama nilivyosema, tulia, tutakuhudumia. Kuna mwenzako huko ana complication au ana tatizo kubwa, tunaomba uwe na subira, si ndivyo? Umenielewa? Kwa hiyo hatulazimishi kwamba muende kwa spidi mkavuruga kazi yenu.
Lakini awepo mtu anawaambia kwamba mama, huko ndani kuna mtu amepata tatizo kubwa kidogo, tunamshughulikia. Baada ya kumshughulikia tutakuja kuwasikiliza na nyinyi au tutawaleta, kwa sababu tunatofautiana matatizo, sawa? Yupo mwingine humo anakuwa ni pukushani, si ndivyo? Na nyinyi ndio malaika wetu ambao mnatusaidia hapa mjini. Kwa hiyo naomba sana mama zangu hawa wasikilize sana, na ni vizuri ungekuwa unaita siku ya wamama wajawazito, unaweka semina, unasikiza kero zao, wanakuambia DMO. Kwa hiyo maagizo yangu sasa, kwa mwezi mmoja kutana na wamama wajawazito, alafu waambie na wataalamu wawepo pale, na yule anayewafyonza wamuoneshe kwamba huyu anatufyonza, huyu anatutukana. Ukifanya hivyo utakuwa umeondoa tatizo, kwa sababu hapa hamna tatizo, ni maelewano tu. Kwa hiyo utafanya hivyo kwa sababu alikugharimu. Unasema siku ya wamama wajawazito
Mheshimiwa M-NEC, haya ni maelekezo nimeyapokea na nitayafanyia kazi.
Sawa, asante sana.
Nitafanya hivyo kila mwezi.
Ameyapokea na atafanya hivyo kuanzia mwezi huu. Sawa jamani, mtakutana wote na nyinyi mkitangaziwa sasa, msiende mmoja mmoja, mje wote kuanzia ule.